Naitwa Richard Kayombo, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi. Kwa kuanzia niweze kusema kwamba katika mwaka 2020/21 ambao ulianza tarehe 1 Julai mwaka 2020 hadi tarehe 30 Juni 2021, tuliweza kukusanya jumla ya shilingi za Kitanzania trilioni 18.14. Trilioni 18.14. Lakini vile vile kutokana na makusanyo hayo inaleta wastani wa makusanyo kwa kila mwezi kuwa trilioni 1.51. Hiyo ni wastani kwa mwezi. Ukichukua makusanyo yote ya mwaka mzima miezi 12, ukigawanya kwa miezi inakupa wastani wa trilioni 1.51. Lakini vile vile kwa faida ya wananchi ningependa pia kuwapa nini tulikusanya katika robo hii ya nne ya mwaka wa fedha 2020/21 kuanzia Aprili hadi Juni. Mwezi Aprili tulikusanya kiasi cha trilioni 1.34. Mwezi wa tano tulikusanya trilioni 1.35 na mwezi wa sita tulikusanya trilioni 1.85. Hii inafanya makusanyo katika kipindi cha miezi mitatu ambayo tumeimaliza, ambayo ni kipindi cha miezi ile robo ya nne ya mwaka wa fedha tuliyomaliza, inakuwa jumla trilioni 4.45 kwa miezi mitatu, Aprili, Mei na Juni. Sambamba na hilo, kwa niaba ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na uongozi mzima wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru Watanzania wote waliochangia makusanyo haya. Tunatambua kwamba bila wao, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla, ikiwemo nyinyi vyombo vya habari ambao kwa nyakati tofauti tofauti mmekuwa na mchango wenu, aidha kwa kusaidia kutoa elimu, kwa kuibua masuala ambayo yanaweza kutuwezesha kukusanya zaidi. Kila mmoja wenu ametoa mchango wake mkubwa sana. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati kama Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa mchango wenu kwa nyakati tofauti tofauti, na hasa ukizingatia kwamba kipindi cha mwaka jana hadi mwaka huu tumepitia wakati mgumu sana, ambapo tulikuwa na ugonjwa huu wa Uviko 19 ambao kwa namna moja au nyingine imeathiri baadhi za shughuli za kiuchumi na hata namna tunavyohusiana na watu na mienendo mbalimbali. Kwa hiyo ni shukrani za kipekee kutokana na mazingira halisi tuliyopitia. Lakini kwa kuwa tumemaliza mwaka wa fedha 2020/21, na sasa tumeingia mwaka 2021/22, tunatambua kabisa kule bungeni tulipewa majukumu makubwa kukusanya, kuongeza makusanyo zaidi. Na sasa kwa kuwa tumefika katika kipindi kingine, tumeshaanza mwaka, tuko mwezi wa saba ambao ni mwezi wa kwanza katika mwaka huu. Nini tumejipanga kufanya? La kwanza kabisa, tumejipanga kuboresha usimamizi wa kodi nchini, ikiwa ni pamoja na kuboresha utoaji wa huduma zetu. Tunatambua changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zimekuwa zikifanya baadhi ya walipa kodi washindwe kutekeleza wajibu wao kwa wakati. Kwa hiyo tumejipanga kuboresha huduma zetu ili tuweze kulipa kodi zetu.